Sabasaba Special mlangoni kwako.
Na mtazamaji wa Channel 10, bado tunaendelea kukuletea mambo mbalimbali yanayoendelea katika viwanja vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ndo tunaelekea ukingoni hivyo, bado takriban kama siku 3 hivi maonesho haya yatamatike. Na muda huu mtazamaji, tumerudi tena katika banda la TCRA au ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Na hapa mtazamaji, mimi na wewe tunaona hili kama gari, lakini wenyewe wataalamu wenyewe wanakuambia hili sio gari, huu ni mtambo wa mawasiliano, ni mtambo wa kusimamia rasilimali masafa unaofanya kazi ndani ya TCRA. Niko na mwamba hapa ambaye ni mtaalamu ambaye ataenda kutueleza, maana mimi na wewe hatujui ni mtambo huu, mtambo ni namna gani unafanya kazi, lakini tuko na mtaalamu hapa ambaye yeye ataenda kutuelezea kuhusiana na hiki kitu tunachokiona. Sisi tunaona kama gari. Hebu tuelezee mtaalamu.
Asante sana. Kwa majina ni Oswald Octavian. Tuko katika maonyesho haya ya kibiashara Sabasaba kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha wananchi mambo yote au majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano. Na moja ya jukumu kubwa kabisa la Mamlaka ya Mawasiliano ni katika usimamizi wa rasilimali masafa, ama kwa lugha ya kigeni tunaita frequency, usimamizi na uratibu wa frequency katika huduma za kimawasiliano. Ikiwa mamlaka ndiyo inasimamia sekta nzima ya mawasiliano kwa njia ya simu katika sekta tatu. Tuna sekta ya simu na internet, tuna sekta ya utangazaji ambapo tunapata televisheni na redio, alafu tuna sekta ya posta ambapo tunapata huduma za kiposta na huduma za usafirishaji wa vifurushi. Turudi kwenye upande wa gari hili ama mtambo huu ambao mnauona hapa katika banda letu la TCRA. Mtambo huu ni mahususi kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za rasilimali masafa. Ikiwa huduma za kimawasiliano ili ziweze kufanya kazi katika ubora, basi zinahitaji kupewa masafa. Na masafa haya yanagawanywa katika mpangilio maalum kutokana na huduma anayohitaji mteja au huduma ambayo mtu anataka kuja kuifanya au biashara yake ya kimawasiliano. Ili iweze kwenda, basi ni wajibu wetu sisi leseni ambayo itamuongoza katika matumizi ya hii rasilimali masafa. Sasa mtambo huu ambao tuko nao hapa Sabasaba pia ni kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha wananchi. Kumekuwa na dhana potofu huku mtaani wanapoliona gari hili linapopita na kudhani kwamba linawanyima mawasiliano au linawanyima uhuru wao katika huduma za kimawasiliano. Lakini hiyo ni dhana potofu. Basi wewe mtazamaji unayesikiliza Channel 10 kwa wakati huu, tupende kukuondolea wasiwasi huo. Mamlaka Mawasiliano ina jukumu kubwa moja la msingi la kuweza kukulinda na kukuhakikishia huduma bora za upatikanaji wa huduma za kimawasiliano na sio kukunyima wewe huduma za kimawasiliano. Hivyo hichi kitendea kazi chetu ambacho kiko hapa Sabasaba ndicho kinachotuwezesha katika usimamizi ulio bora na thabiti katika kugawa masafa, kuyasimamia na kuyalinda katika usalama wa matumizi. Ni chombo cha muhimu sana kwetu. Masafa ni kitu ambacho kiko angani, hauwezi kukiona wala kukishika. Lakini kwa kutumia kifaa hichi au kutumia mtambo huu ndio unatuwezesha tuweze kufanya kazi yetu ya ugawaji wa hii rasilimali masafa katika ubora ambao unastahili kwenye huduma iliyokusudiwa. Niseme kwamba sasa ulionapo gari hili mwananchi, ondoa hofu, ondoa shaka. Kama wewe ni mtumiaji mzuri, mtumiaji wa huduma nzuri za kimawasiliano, basi usiwe na shaka aina yoyote, kwani mamlaka ndiyo inawezesha Haya makampuni yanayotupa huduma za kimawasiliano yaweze kutupa huduma zilizo bora na zenye uhakika kwa sababu ya kupewa masafa yaliyostahiki katika huduma ambayo mtu ameipenda au anaihitaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Jambo lingine ni ukitizama hapa utaona ni jinsi gani tunaweza kuratibu, kusimamia na kuyalinda haya masafa. Ni vema sana mtu yeyote ambaye anakuwa na wazo lake la kuanzisha huduma ya kimawasiliano, basi tunashauri sana afike kwenye ofisi zetu za Mamlaka ya Mawasiliano ili kuweza kupewa mwongozo ulio sahihi. Kuna vijana wanajitokeza wabunifu wa vitu katika huduma za kimawasiliano na wanajikuta wanaanza kujigawia masafa pasipo kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Hilo kwa kweli ni kosa kisheria, ni kosa kubwa sana, kwa sababu mamlaka ndiyo inayoratibu na kupanga haya masafa katika huduma hizi. Sasa wewe unapojitokeza na kujimilikisha masafa ambayo hujui yanatumika kwenye nini, ni kosa kubwa sana, kwa sababu linaweza kuleta mwingiliano mkubwa katika huduma ambazo tayari zipo zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo vijana ambao ni wabunifu katika industry hii ya mawasiliano, fikeni katika ofisi zetu za Mamlaka ya Mawasiliano muweze kupewa mwongozo ulio sahihi katika kile ambacho wewe unadhani unakifikiria kukibuni kwa ajili ya suluhisho fulani katika jamii, hususani katika kuhitaji rasilimali masafa. Kwa kweli mtambo huu unatumika katika ugawaji wa masafa katika huduma zote za kimawasiliano. Masafa ni namba. Sasa hizi namba kwetu sisi tunazichukulia kama kiwanja. Yaani unapokuja kwetu tunakupa kiwanja chako kina ukubwa huu, labda 50 kwa 50, ndio tunakupa wewe kisa leo 50 kwa 50. Kwa hiyo sasa ni lazima ucheze ndani ya ile mipaka ya kiwanja chako. Unapotaka kuongeza hata sentimita, milimita pembeni, ina maana umesha kwenda kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Kwa hiyo sasa kwenye masafa tunapokupa lile eneo lako ulitumie ipasavyo na usiende hata sentimita chache kwenda kwa mwingine, kwa sababu tayari utaenda kuleta ukinzani au utamfanya yule mwenzio huduma yake isionekane au isisikike. Kwa hiyo masafa haya yapo katika urushaji wa matangazo ya televisheni, usikilizaji wa radio, huduma za simu za mikononi, huduma za intaneti, matumizi ya radio call, matumizi ya satellite. Humu kote tunazungumza habari ya rasilimali masafa. Kwa hiyo ugawaji ndio unafanyika kwa kupitia taasisi yetu hii ya Mamlaka Mawasiliano. Unachokizungumzia, tunarudi kwenye upande wa sekta ya utangazaji na tunalenga upande wa sekta ya utangazaji katika huduma ya redio. Vituo vya redio katika hii miji mikubwa, baadhi ya miji mikubwa tayari haya masafa yameshajaa. Kweli upatikanaji wake ni mgumu.
Miji mikubwa kwa maana Dar es Salaam
Ndio maana hii miji mikubwa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, Kahama, miji hii mikubwa mikubwa zaidi.
kumejaa
Sio yote, lakini ya asilimia kubwa kuweza kupata masafa kwa ajili ya kuanzisha kituo cha redio inakuwa ni changamoto.
sehemu kubwa.
Na ndio utaratibu wa mamlaka huko katika staili hii. Huwa tunatangaza kwamba kila baada ya miezi mitatu mamlaka inatangaza upatikanaji wa haya masafa ya kuanzisha vituo vya redio katika mikoa yote. Katika mikoa yote. Kwa hiyo unaweza kuta labda Singida kipindi hichi tumetangaza kunapatikana frequency 4, labda Kigoma kuna frequency 5, labda Tabora kuna frequency 2, Dar es Salaam kuna frequency 1, Arusha 1, labda Mwanza 3. Kwa hiyo ili wewe uweze kujua ni wakati gani unaweza kufanya maombi, basi ni kutembelea website za mamlaka, lakini hata kwenye magazeti tunatoa. Yaani tunatoa taarifa kwamba wakati huu tuna masafa kwa ajili ya uanzishaji wa vituo vya redio. Kwa hiyo swala la Kujaa kwa masafa katika miji mikubwa linategemeana na huo wakati. Baada ya sisi kuweza kufanya ile monitoring katika mikoa husika na kuona je, hapa tunaweza kupata masafa mangapi ambayo watu wanaweza kuja kuomba leseni. Mamlaka inakaribisha mtu yoyote ambaye yuko tayari na amejiweza katika kuanzisha biashara hii ya kimawasiliano. Kiukweli taratibu zinakwenda mashirikiano na taasisi nyingine. Lazima utaanza kule BRELA, utaanzisha kampuni wewe umesajiliwa kule BRELA, utaenda kwenye halmashauri zetu. Yaani vibali vile vya kawaida, TRA wapi, hivyo vitu ni vya msingi sana. Na kampuni lazima kuwe na kampuni ambayo inatambulika. Ukishakuwa nayo ile, basi unakuwa na nafasi ya wewe kupiga hodi mamlaka kwa ajili ya kutaka kusaidiwa katika huduma ile ambayo wewe unataka kuianzisha. Mwongozo upo na tunajivunia sasa hivi tumeanzisha uombaji wa leseni za mamlaka sasa hivi uko kidigitali. Unaweza popote ulipo ukiingia kwenye website ya mamlaka, tuna dirisha linaitwa Tanzanite Portal. Hilo ndio dirisha ambalo wewe litakuongoza katika kuomba huduma hiyo ya kimawasiliano unayoitaka au unayofikiria kuianzisha. Lakini licha ya hapo, kama unashindwa kufika mamlaka, tuna namba maalum ya bure ya kuweza kuwasiliana na mamlaka ili ulete mawazo yako na sisi tukuongoze wapi ambapo panastahili. Namba hiyo ni 0800 00 82 72. Hii namba ni bure, unaipiga kuweza kuomba mwongozo kwa kile unachokifikiria kukianzisha katika huduma za kimawasiliano. Nizungumzie kwenye swala hili la watu kujimilikisha masafa. Ilikuwa ni changamoto kipindi cha nyuma, lakini tunashukuru kutokana na hizi awareness ambazo tunazifanya, kwa kweli hawa wabunifu wanatutambua na wanafuata utaratibu. Mamlaka ina mashirikiano pia na taasisi ya COSTECH ambayo wenye kukuza vipaji. Kwa hiyo vijana wengi unajikuta wanaanzia kule COSTECH, wanakutana na utaratibu huu ambao sisi tunao. Kwa hiyo mbunifu yoyote akishaanza kule COSTECH, kama ubunifu wake unahitaji rasilimali masafa, basi mamlaka itamsaidia. Itaangalia lile wazo lake au ule ubunifu wake na kuweza kumsaidia kufanya ule ubunifu wake. Utakapofikia hatua kweli ya kuwa kitu ambacho kinaleta manufaa kwenye jamii, basi ndio hapo wataanza kudaiwa leseni. Lakini mamlaka inawawezesha hao wabunifu rasilimali masafa bure kwa kufanya ule ubunifu kwa awali. Na hii changamoto ile ya watu pia vile vile kuanzisha kitu au kujimilikisha masafa nayo kwa wakati huu kwa kweli tuseme kama imeisha. Imeisha kwa sababu huwa tumekuwa na utaratibu wetu wa kila siku kuweza kufanya ile monitoring na kuweza kuona jinsi gani mwenendo wa matumizi ya masafa yanakwenda. Kwa hiyo hatukutani na ile changamoto ya mtu kujianzishia kitu ambacho kinahitaji masafa pasipokuwa na leseni za mamlaka. Hilo kwa kweli tunashukuru wananchi wamejitambua, na hata sisi kadiri tunavyokuwa tunafanya zile monitoring zetu hatupati hiyo changamoto kubwa. Kuna wakati, ndio maana nilisema kuna wakati kama ninavyosema, kuna baadhi ya masafa yani yanakuwa hayapatikani. Umeona? Yanakuwa tayari kweli yameshajaa, kwa sababu haya masafa kama nilivyokuambia yako katika muundo wa kama kiwanja. Sasa kiwanja kile katika blocks. Kwa hiyo ina maana mkisha yagawa katika ile huduma ni kweli yamejaa. Hamna mahali utayakopa tena. Hakuna mahali unayakopa. Yaani yakijaa yakuwa yamejaa. Ndio maana tunasema rasilimali masafa ni kitu adhimu. Ni kweli kikifika mahali pake kimejaa, ni kimejaa. Mpaka labda tena utaratibu sijui ule wa shirika la kimawasiliano duniani uone kama kuna uhitaji wa masafa ambayo yapo yanaweza yakatumika tena kwenye huduma fulani. Lakini kiuhalisia kwenye swala la masafa unaposikia yamejaa, yamekuwa yamejaa. Mara zote watu wamekuwa ni waelewa. Anapokuwa amepewa masafa katika kutekeleza huduma yake, anayatumia moja kwa moja kwenye huduma husika, kwa sababu Masafa haya yakiwa yamepangiwa huduma A hayawezi kwenda kutumika kwenye huduma B. Ndio tabia ya masafa. Ikiwa yamegawiwa kwenye huduma A ni A tu, hauwezi kuyapeleka kwenye huduma B. Hiyo ndio siri kubwa ya masafa. Kinachotokea wakati mwingine, changamoto ambayo ipo kwenye masafa tunasema miingiliano, interference. Zile interference baina ya masafa haya na haya, yani kati ya A na B.
Hiyo inakuwa inasababishwa na nini huo mwingiliano?
Mwingiliano huu una vitu vingi, aina ya vifaa ambavyo mtu anatumia, nguvu katika vifaa vyake alizoziweka, kwa sababu masafa haya, kila masafa yanakuwa yamepangiwa utaratibu wa kuyatumia. Kwa sasa wewe unapozidisha nguvu katika ile huduma yako ili ionekane bora, basi kumbuka utamdhuru mwingine. Kwa sasa mamlaka inaingilia hapo kati kuweza kutatua ule mgogoro wa mwingiliano wa masafa. Na ndio hichi kifaa chetu au mtambo wetu huu ni moja ya kazi yake kubwa. Ndugu mtangazaji, masafa ya Kisa FM ukipewa masafa yako ni ya kwako. Wewe huwezi kummilikisha mtu mwingine pasipo ridhaa ya mamlaka. Na yule wa kule Zanzibar naye hawezi kukumilikisha pasipo ridhaa ya chombo kule Zanzibar. Kwa hiyo hapa haiwezekani masafa yako Kisa wewe ukasema saizi yanasikika Zulfa alafu jioni ndio inasikika Kisa. Hapana. Hapo kwa kweli haiwezekani. Kinachotokea ni hapo sasa tunaweza kusema ni mwingiliano baina ya yule Zulfa na Kisa. Wakati fulani Kisa asubuhi hasikiki, anasikika yule Zulfa. Kwa hiyo ina maana Zulfa yeye amekuja kuingilia kwenye frequency ya Kisa. Kwa hiyo lazima tutafute suluhu hapo. Huo ni mwingiliano. Lakini sio kwamba asubuhi Kisa FM anamkabidhi Zulfa, hapana. Hapo kinachotokea ni mwingiliano wa masafa ambao sasa tunatakiwa wewe Kisa kama ume experience hilo, basi ututaarifu mamlaka haraka iwezekanavyo. Lakini hata sisi katika shughuli zetu za kila siku tunaweza kutambua kabla ya wewe kujua na kukutaarifu, bwana, tunasikia hii sauti mbili tofauti. Nipende kuwaambia wananchi, mamlaka ipo kwa ajili ya kuwezesha shughuli zote za kimawasiliano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili shughuli hizi ziweze kwenda katika ubora, basi ni vema mtu ukafuata utaratibu wa matumizi ya rasilimali masafa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Hilo naomba wananchi walielewe vizuri. Ubunifu wako wowote, embu fika TCRA tuweze kukupa mwongozo ulio bora. Usianzishe kitu chochote ambacho kinahitaji masafa pasipo ridhaa ya Mamlaka ya Mawasiliano. Na niwatoe hofu pia wananchi kuhusiana na gari hili walionapo huku mtaani.
Wakiona mtaani wanasema ni limekuja kudukua mawasiliano yetu.
Kwa kweli sio kitu kizuri. Hizo ni dhana potofu na dhana zisizo sahihi. Basi tupende kuwakaribisha tena kwa hizi siku chache zilizobaki katika viwanja hivi vya Sabasaba ili muweze kuendelea kupata hii elimu ya Mamlaka ya Mawasiliano katika huduma zake ambazo inazifanya. Kingine nipende tu kuleta yale majumuisho au kazi zetu zile. Mwanzo nilisema tunasimamia sekta tatu: sekta ya utangazaji, sekta ya simu na intaneti na sekta ya posta. Kwa hiyo tuna fursa katika huduma za posta, huduma hizi za intaneti, huduma za utangazaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu yeyote anaweza akaja na kujielimisha, fursa ya elimu, fursa ya kupata burudani katika hizi huduma. Ni vema basi tukuombe ufike kwenye banda letu ili uweze kupata maelezo yaliyo ya kina, na wewe utaweza kuona fursa mojawapo katika hizi huduma zetu tatu ambazo tunazisimamia.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Channel 10, hayo yalikuwa ni maelezo ya kutosha, maelezo yaliyoshiba kutoka kwa mtaalamu hapa kutoka TCRA ndani ya maonyesho ya Sabasaba, ambaye alikuwa anaelezea kuhusu huu mtambo unaotembea wa kusimamia rasilimali masafa. Ni elimu nzuri ambayo utaipata ndani ya maonyesho haya. Fika katika banda la TCRA, wapo hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe Mtanzania, wewe mtazamaji wetu wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi ni Kisa Mwipiana, asante sana.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.